Mtazamaji, kama kuna watu ambao wanaishi kwa hofu, watu ambao wanaishi kwa uoga, kwa mara hii mtazamaji, ni wanaharakati na wanablogu. Siku ya jana, baada ya Mahakama Kuu kuweza kutoa onyo kali kwa mkuu wa DCI Bwana Amin Mohamed pamoja na Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja, mtazamaji, kuna habari zingine ambazo ni za kushangaza, habari ambazo mtazamaji zitaweza kukufanya uwe na mwonekano tofauti zaidi wa serikali. Na mtazamaji, habari hizo ni kwamba kuna mwanaharakati mwingine ambaye ameweza kutekwa nyara, na mtazamaji, wananchi kwa mara hii wameapa kuweza kuingilia swala la utekaji nyara wa haramu na kuweza kupinga uovu ambao unazidi kuendelea ndani ya serikali. Mtazamaji, mambo yanazidi kuharibika zaidi, huku wanaharakati pamoja na wanablogu wakihofia maisha yao siku baada ya nyingine. Mtazamaji, siku chache zilizopita, Mahakama Kuu iliweza kutaka kitengo cha DCI kikiongozwa na mkuu wao ambaye ni Bwana Amin Mohamed kuweza kutoa taarifa ni wapi ambapo waliweza kumpeleka mwanablogu Ndiagui Kinyagia. Na mtazamaji, kuna jambo ambalo linawashangaza sana wananchi na linakera. Kwa nini DCI iweze kutoa amri Ndiagui aweze kukamatwa na baadaye mtazamaji aweze kukosekana? Juma moja baadaye DCI inatoa taarifa kwamba haijui mahala ambapo huyu ambaye ni Ndiagui Kinyagia yupo na hayuko katika sel za polisi. Mtazamaji, ni jambo ambalo Wakenya wanataka majibu. Ni kwa nini DCI iweze kujihusisha na utekaji nyara wa wanaharakati na baadaye kuweza kutoa taarifa kwamba haifahamu mahali ambapo alipo. Mtazamaji, ifahamu kwamba kisa cha marehemu Albert Ojwang kilikuwa sawia. DIG Lagat aliweza kutoa amri kitengo maalum cha DCI kikaweza kumfumania Albert Ojwang nyumbani kwake, na mtazamaji, usiku huo huo Albert Ojwang akaweza kupoteza maisha yake. Naam, mtazamaji, Wakenya wanajiuliza, DCI iliweza kujihusisha na mauaji ya Albert Ojwang, baadaye DIG Lagat akaweza kujiuzulu. Sasa hivi Ndiagui Kinyagia aliweza kukamatwa kwa kuhusiana na kuweza kuchapisha ile timetable ama ile ratiba ya maandamano. Na mtazamaji, wa Kenya wanajiuliza, Mkenya anayejaribu kutetea haki ya wengine, haki ya wanyonge, kwa nini aweze kutekwa nyara? This is a democratic nation. Na mtazamaji, watu wanajiuliza, hususan wananchi wa Kenya wanajiuliza, ni nini haswa kinaendelea ndani ya serikali? What is the government hiding from the public? Kwa maana mtazamaji, juma ambalo liliweza kupita, kuna visa zaidi ya vitatu ambavyo viliweza kushuhudiwa na kuripotiwa kuhusiana na utekaji nyara wa wanaharakati ambao mtazamaji waliweza kuchapisha machapisho kuhusu maandamano yaliyopita. Maandamano ya Juni mwaka jana yaliweza kusababisha mamia ya wanaharakati kuweza kukamatwa na Wakenya wazalendo Gen Z zaidi ya 80 wakaweza kupoteza maisha yao. Na mtazamaji, serikali imekuwa ikilaumiwa siku baada ya nyingine, na maandamano ya hivi majuzi tarehe 25 mwezi uliopita wa Juni mwaka 2025 yalikuwa kumbukumbu kuweza kuwakumbuka wale wa Gen Z ambao waliweza kupoteza maisha yao. It was a peaceful demonstration. Lakini mtazamaji, ukistaajabu ya Musa utajionea Firauni. Wahuni waliweza kukodiwa ili kuweza kuleta vurugu katika maandamano ya amani. Wahuni walionekana wakiweza kufanya uharibifu ambao mtazamaji ni wa mabilioni ya pesa. Wakenya wengi waliweza kupoteza mali yao, hususan wale walio na maduka pale Nairobi CBD.
Wakenya wengine waliweza kuumizwa. Na mtazamaji, cha kushangaza ni kwamba baadhi ya siri ziliweza kufichwa, baadhi ya wahuni walionekana wakiweza kuiba, huku polisi wanawaangalia tu. Polisi wanalinda wahuni, wahuni kutekeleza uwizi. Na mtazamaji, baadhi ya viongozi wameweza kuingilia kati, akiwemo Rigathi Gachagua, na akaweza kufichua jinsi ambavyo kuna afisa mmoja mkuu zaidi katika ikulu ya rais na mbunge mmoja kutoka bonde la Ufa mwenye ushawishi mkubwa zaidi. Na wawili hao pamoja na mbunge mmoja kutoka Kisii, wawili kutoka Mlima Kenya, mmoja mbunge mwanamke kutoka bonde la Ufa, pamoja na mwanamke mmoja ambaye kazi yake ni asiri, wameshirikiana ili kuweza kuwanyamazisha wale waandamanaji wa amani kwa kuweza kuwalipa wahuni na kuweza kuwapa silaha ili waweze kuvuruga maandamano yoyote ya amani. Na mtazamaji, jinsi ambavyo Gachagua anazidi kufichua ni jinsi ambavyo Wakenya they are losing interest in Ruto's reign. Fahamu kwamba mtazamaji, ilisemekana wazi kwamba the president impeached the wrong person. Rigathi Gachagua is becoming a big threat day by day. Na mtazamaji, mambo ambayo Gachagua anazidi kuambia Wakenya ama kuweza kuwafichulia ni mambo ambayo yalikuwa yakiendelea ndani ya serikali na ni mambo ambayo yalichangia yeye kuweza kubanduliwa kama naibu wa rais. Na mtazamaji, takriban juma moja ambalo limeweza kupita, Rigathi Gachagua alikuwa aweze kukamatwa na baadhi ya viongozi wakaingilia kati na kusema kwamba hawatakubali. Rigathi Gachagua anatetea haki za Gen Z. Rigathi Gachagua anatetea haki za Wakenya. Rigathi Gachagua ndiye sauti ya wanyonge, kwa maana mtazamaji, aliyekuwa anategemewa sasa hivi amemezwa na serikali. Raila Odinga mwaka jana alisimama na Gen Z, na ilisemekana iwapo Raila Odinga angeweza kujiunga na Gen Z katika maandamano ya 2023, mwaka 2023, serikali ya Rais William Ruto ingekuwa imeweza kuzama. Mwaka jana Raila Odinga aliweza kujiunga na Gen Z, na mtazamaji, Rais William Ruto akaweza kupunguza makali. Mwaka huu maajabu yaliweza kushuhudiwa. Gen Z zaidi ya 10 waliweza kupoteza maisha yao katika maandamano yaliyopita. Na mtazamaji, DCI pamoja na polisi walionekana kuweza kuwakamata baadhi ya wanaharakati ambao walionekana kuchapisha mambo kuhusiana na maandamano, mambo kuhusu siri za ndani za baadhi ya maafisa wa usalama. Afisa mmoja alionekana akimpiga risasi waziwazi mchuuzi wa barakoa. Na mchuuzi huyo mtazamaji, hatimaye serikali ilikuwa inaficha kuhusiana na afya yake, na mtazamaji, ukweli ni kwamba alikuwa amefariki kitambo, lakini serikali ikaweza kuficha ndiposa Gen Z wasiweze kuwa na hasira zaidi katika maandamano ya tarehe 25 mwezi uliopita. Ni mambo ambayo mtazamaji yanazidi kuibua hasira nyingi zaidi. Wakenya wanajuta, lakini mtazamaji, yakimwagika hayazoleki, kwa maana majuto ni mjukuu. Hata Wakenya wajute namna gani, walishamchagua rais, na mtazamaji, hawana budi ila kuweza kungoja hadi ule mwaka wa 2027. Siku baada ya nyingine, upande wa upinzani unazidi kupata nguvu. Rigathi Gachagua anazidi kuwaweka Wakenya pamoja. Rigathi Gachagua anazidi kufanya kampeni zake usiku na mchana. Rigathi Gachagua anazidi kuungana na Wakenya siku baada ya nyingine. Na mtazamaji, hili ni tisho kubwa kwa serikali ya rais, kwa maana Rais William Ruto mtazamaji, pamoja na washikadau wake waliweza kusema waziwazi kwamba katika historia ya Kenya, nikinukuu hotuba ya huyu ambaye ni Oscar Sudi, mbunge wa Kapseret, aliweza kumwambia Gachagua waziwazi kwamba umewahi ona wapi rais wa Jamhuri ya Kenya akienda one term? Ni kumaanisha mtazamaji, serikali hii ina mipango ambayo ni ya siri, mipango ambayo mtazamaji ni ya ajabu. Na hivyo basi Kipchumba Oscar Sudi Aliweza kumwambia Gachagua waziwazi kwamba one term ni wewe na watu wako, na hivyo basi Rais William Ruto ataweza kuenda 10 bila break. Mtazamaji, hayo ndio mambo ambayo yanazidi kuwashangaza wananchi. Fahamu kwamba hapa ni Tany Digital, tunakupa uchanganuzi wa kina masuala ya kisiasa pamoja na masuala ambayo yanazidi kuchipuka hapa nchini. Cha muhimu mtazamaji, weza kuungana nasi kwa kusubscribe.